Michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON mwaka 2023 imefikia nusu fainali ambako Nigeria itaivaa Afrika Kusini saa 2 kamili usiku na wenyeji Ivory Coast dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC saa 5 usiku wa leo. Bafana Bafana wanakutana na mahasimu wao wa zamani Nigeria katika nusu fainali ya kwanza katika kile kitakachokuwa ni marudio ya nusu fainali ya mwaka 2000 ambayo ilishuhudia Super Eagles wakiwafunga mabingwa hao wa mwaka 1996 kwa mabao 2-0 mjini Lagos. Ushindi kati ya pande hizo mbili ni muhimu kwani Nigeria itakuwa ikisaka taji lao la nne wakati Afrika Kusini ikitazamia kutwaa taji la pili. Baada ya kushindwa kwa nusu fainali ya mwaka 2000, Super Eagles waliwabwaga Bafana Bafana robo fainali katika mashindano ya mwaka 2019 nchini Misri kwa mabao 2-1. Timu zote mbili zimekutana mara 14 huku Super Eagles wakiongoza kwa ushindi mara 7 dhidi ya mara 2 kwa Afrika Kusini, huku mechi zote 5 zikitoka sare. Hii itakuwa mechi nyingine muhimu katika historia ya soka ya Afrika, huku Bafana Bafana wakiwa chini ya makocha wawili wa zamani waliowahi kushinda ubingwa wa Afrika wakikabiliana na kikosi cha Super Eagles kilichoshiba nyota. Afrika Kusini inaongozwa na kocha mshindi wa AFCON mwaka 2017 Hugo Broos aliyewaongoza Cameroon kushinda ubingwa wa miaka 5 iliyopita. Broos, raia wa Ubelgiji, anasaidiwa na Helman Mkhalele, mchezaji muhimu wa kizazi cha dhahabu cha mwaka 1996 kilichobeba taji la kwanza na pekee la Afrika Kusini. Itakuwa mechi ngumu dhidi ya Super Eagles wanaoongozwa na mshambuliaji hatari Victor Osimhen na Ademola Lookman mwenye kasi. Mimi ni Ismail Kawambwa na hii ni Daily News Digital. Endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo_TZ, lakini pia SpotiLeo na Daily News, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.